Karibu mwanamichezo mwenzetu kokote pale unapotutazama. Hii ni Bona TV na kipindi ni Bona Sports. Tuko tayari kabisa kukuletea uchambuzi, dakika 30 za uchambuzi. Mimi naitwa Salma Rashid Mohomba nikiwa sambamba kabisa na wachambuzi wangu hapa studio, tukiwa na mgeni Bwana Tobias Sebastian. Karibu studio za Bona.
Asante, asante sana.
Lakini mbali na hayo niko na Abu Ramadhani, au unataka kujitambulisha mwenyewe?
Natumai watazamaji wa Bona wanaendelea kunifahamu kwa sababu walishanifahamu na wanaendelea kunifahamu.
Sawa, mtazamaji wa Bona TV kwenye Bona Sports, kikubwa na cha msingi zaidi ambacho na kusisitizia, endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Kule Instagram tunapatikana kama Bona TV, tu follow, lakini hapa YouTube tunapatikana kama Bona TV. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Tuna mapumziko, tukirudi tutaungana na wachambuzi moja kwa moja. Tukiwa tumerejea mwana michezo mwenzetu kuanza kupeperusha zile dakika 30 za kimichezo ambazo zimejaa uchambuzi ya kinifu kabisa. Kubwa ambalo tunaliangazia leo kwenye Bona Sports ni zile dakika 900 za mwisho kunako ligi kuu soka Tanzania bara. Nani atashuka na nani ataendelea kwenye ligi zinazokuja, ligi ya mwakani? Basi wanamichezo wa Bona Sports tuko tayari kuanza kupeperusha zile dakika 30. Kwa hakika wachambuzi wangu na nyinyi mko tayari ama vipi?
Yes, kabisa.
Tuko sawa.
Sawa, lakini tukianza kwako moja kwa moja Bwana Sebastian, Tobias Sebastian, tuanze kuziangalia hizi timu ambazo ziko katika hatihati ya kushuka daraja na kwenda kucheza playoff.
Ndio.
Tuanzie hapo.
Tukianzia kwa maana wa kushuka daraja ni wanne. Safari ya wanne wanaenda kushuka daraja moja kwa moja kwa maana nafasi ya 20, 19, 18 pamoja na 17.
Na 17.
Yes, nafasi ya 20 ameshapatikana kwa maana Singida. Hata akishinda mchezo wake mmoja uliobakia, pointi zake hazitoshi.
Ndio.
Lakini pia ukija kwenye nafasi ya 17 hapo unamkuta Alliance. Ukija kwenye nafasi ya 18 kwa maana ukitoka Singida ya 19 unakuja kwenye Alliance nafasi ya 18 kwa maana yes, nafasi ya 17 unamkuta Mbao, halafu nafasi ya 16 unaenda kumkuta Mbeya City.
18.
Kwa maana kwamba katika timu hizi hapa hizi zilizokuwa 4 mpaka 5 lolote linaweza kumkuta katika mchezo wake wa mwisho. Lakini ukitoka hapo katika nafasi ya 16 nafasi ya 16 mpaka ya 13 kwa maana 13 Mbeya, 13 Lipuli, unakuja nafasi ya 14 Mwadui, unakuja kwa nafasi ya 16 ambapo unamkuta Mbeya City. Hizi timu zote zipo katika mazingira hatarishi, kwa maana kwamba timu ambayo ukiondoa timu nne ambazo zitashuka kwenye ligi, timu mbili ambazo zinakuja juu yake zitaenda kucheza playoff.
Ndio.
Na mechi hizo za mwisho kwa maana Alliance ambayo iko nafasi ya pili kutoka mkiani atacheza mechi ya mwisho na Mwadui, atacheza mechi ya mwisho na Namungo, kwa maana kwamba Namungo yeye hana cha kupoteza, tayari ameshajihakikishia kubaki katika ligi, lakini ana tiketi ya kwenda kucheza michuano ya kimataifa msimu ujao, kwa maana yes, kombe la Confederation Cup, lakini pia ana fainali ya kombe la FA, atacheza mchezo wake wa fainali dhidi ya Simba.
FA.
Kwa naona akili yake kubwa na nguvu yake inaweza ikawa katika mechi ya fainali kuliko katika mechi ya ligi. Lakini mbaya zaidi, mechi ya nyuma kabla ya kucheza na Alliance alikuwa hapo hapo Mwanza, akafungwa goli 3-0 dhidi ya Mbao. Sidhani kama atakubali kuweza kupoteza mechi mbili mfululizo, lakini lolote linaweza likatokea. Kwa unaweza kuona mechi hiyo imekaa 50-50 kwa yoyote kuweza kupoteza, lakini ingawa mpaka sasa hivi na hapa nafasi Alliance ambao jana katika mechi yao ya ligi wametoka sare ya 2-2 dhidi ya Ndanda. Ukija katika nafasi ya kwa maana nafasi ya 17 kuna Mbao. Mbao hao kabla ya kurudi kwa corona, nasema ile janga la corona, virusi vya corona kumalizika, walikuwa pointi zao unaweza kusema timu ni moja kwa moja imeshashuka.
Ndio.
Lakini wakafanya mabadiliko ya benchi la ufundi, wakampa mwalimu Fred Felix Minziro timu hiyo. Katika mechi 7 ambazo wamecheza tangu kurejea kwa ligi baada ya janga la corona, ameshinda mechi 6 na kutoka sare mechi 1.
Mechi 6.
Katika hizo mechi 6 ambazo ameshinda, amemfunga bingwa taifa goli 3-2. Lakini pia amekuja kumfunga mwana fainali ambaye anacheza bingwa, anaenda kucheza fainali ya FA kwa maana Namungo, amemfunga goli 3 juzi tumetoka kuzungumzia mechi yake. Lakini amekuja kutoa sare dhidi ya JKT Tanzania, sare ya 1-1 katika uwanja wa wa Jamhuri Dodoma. Lakini mechi zilizobakia hapo wote waliofuata wamefungwa. Mechi ya mwisho unaweza kuona kwa spidi yao waliokuwa nayo Mbao wanaenda kucheza, ukipiga hesabu kwa haraka haraka mechi 7 wameshinda. Wanaenda kucheza mechi moja, unaweza kusema ni do or die. Kwangu na hapa nafasi Mbao wanaweza kupata matokeo mazuri na wakaweza kubaki katika ligi. Lakini pia ukija hapo kutoka kwa Mbao, Mbeya City. Mbeya City wana point 42 au wana mkasa. Mechi zao mbili wana mechi ngumu. Wamecheza na Azam jana katika uwanja wa Azam Complex wamepoteza, lakini pia mechi ya mwisho wanacheza na KMC ambao KMC wana uhakika wa kubaki katika ligi msimu ujao.
Ndio.
Na hii wanacheza away katika uwanja wa Uhuru. Kwa hiyo lolote linaweza katokea kwa Mbeya City, na kwa haraka haraka kwa hesabu zangu kwa jinsi ilivyo KMC na ilivyo ubora wa KMC na madhaifu ya Mbeya City, nadhani utakuwa mchezo mgumu, na kama Mbeya City wasipokuwa makini itakuwa miongoni mwa timu nne ambazo zitashuka kwenye ligi msimu huu. Nafasi ya 15 mabingwa wa Kombe la Mapinduzi Mtibwa. Imekuwa surprise package sana msimu huu.
Sana sana.
Muda kama huu ukizungumzia Mtibwa sasa hivi unakuta katika nafasi ya 4, ya 5, ya 6, yani katika 10 bora. Lakini sasa hivi unazungumza Mtibwa ambayo inapambana kutokushuka, inapambana kutokucheza playoff. Mechi ya mwisho wanacheza na JKT Tanzania.
Playoff.
JKT wao wanacheza na Ruvu Shooting.
Na Ruvu Shooting.
Ruvu Shooting wao wana uhakika wa kubaki kwenye ligi msimu ujao. Kwa maana hiyo kwangu naweza nikasema nawapa nafasi Mtibwa, na haswa head of technical bench wa Mtibwa Salum Mayanga. Chimbuko lake, maisha yake ya mpira tangu ameanza mpira ni Mtibwa. Kwa
Na wajua vizuri.
kwa unajua, kwa sidhani kama anaweza akatoa ushinda. Unaweza kushangaa kwa Mayanga akazunguka akakosa timu, akarudi Mtibwa, akaa kama kocha msaidizi, sio kama mkurugenzi wa ufundi, sio hivi. Sioni kama Ruvu anaweza akawabishia Mtibwa, na hapa nafasi Mtibwa kuweza kushinda, either wanaweza kupata nafasi ya kwenda kucheza playoff. Lakini nafasi ya 14 na 13 Mwadui na Lipuli bado wote wana pointi 44 44, bado wana nafasi ya kuweza kupambana. Kwanza akasema kwa scenario ambayo nimeeleza au kwa mchanganuo ambao nimeeleza, timu ya kuanzia nafasi ya 13 mpaka ya 19 lolote linaweza likatokea kulingana na mechi zao za mwisho. Zitapatikana 4 ambazo 3 ambazo zitaungana na Singida, lakini pia zitapatikana 2 ambazo zitaenda kucheza playoff na timu ambazo zimetoka katika ligi daraja la kwanza kulingana na matokeo ambayo yataamuliwa katika dakika 900 ambazo umetoka kuzisema, kwa maana mechi 10 dakika 90 90 na kuja 900.
Ndio.
Kwa dakika 90 zile ambazo timu itapata matokeo mazuri, either ikacheze playoff, either ijinusuru moja kwa moja, au ikishindwa kupata matokeo mazuri kwa maana inaweza akashuka moja kwa moja.
Asante sana Bwana Tobias.
Ndio.
Tuhamie kwako Abu Ramadhani. Tukiwa tumesalia hapo katika timu ambazo zinawania kushuka daraja, labda utuambie ni viwanja gani hasa vigumu timu hizi zinazotegemea kushuka daraja zitaenda kucheza katika viwanja hivyo?
Kuna CCM Kirumba nadhani ambayo Ndanda atakuwa ugenini, kwa maana Mbao anaweza akawa mwenyeji, sio anaweza, Mbao ni mwenyeji, na ni moja kiwanja kimekuwa kigumu sana, haswa ukizingatia baada ya mapumziko ya corona haya, baada ya kurudi Ndanda, Mbao wamekuwa wako vizuri zaidi kama alivyosema Tobi, wamecheza mechi 7, wametoa sare 1, wameshinda mechi 6, na katika mechi 6 hizo wamemfunga
Mwenyeji.
Bingwa.
Simba, kwa maana unaweza ukaangalia ni ubora kiasi gani, na sio amemfunga kwa goli moja ama mbili, wamemfunga goli 3, kwa maana Simba alikuwa na wao wakifunga Simba anarejesha, wao wakifunga Simba anarejesha.
3.
Wamemfunga wapi Simba?
Na wamemfunga Dar es Salaam. Unaona, unaweza ukaziona hizo scenario ziko vipi
Abu, mbona unakazia sana hapo?
kwamba unaweza ukaona hizo scenario ziko vipi kwamba Mbao wamejipanga. Na mimi ukiniuliza kwenye viwanja vigumu ambavyo vinaenda kuamua haya matokeo, moja ya kiwanja hicho ni kiwanja cha
CCM Kirumba.
CCM Kirumba.
CCM Kirumba, kwa maana simuoni Ndanda akipona, japo kumekuwa kuna scenario moja ambayo ipo watu wengi hawaijui kwamba kipindi cha uchaguzi Ndanda huwa ashuki kwa asilimia kubwa, Ndanda huwa ashuki.
Ashuki.
Lakini kwa kipindi hiki ambacho tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu wa nchi, sioni, yani sioni kabisa Ndanda akipona. Yote kwa yote, kuna kiwanja kama cha Mwadui Complex, Kagera anaingia pale, sioni kama naye anaweza akapona. Mtibwa na Ruvu Shooting, sioni kama Ruvu Shooting anaweza akapona kwenye hilo kutokana na scenario kama hizo.
CCM Geiro.
Alizozieleza. Kwanza ukiachana na Mtibwa anataka nafasi kwa undani zaidi, alafu pili scenario kama aliyoieleza Tobi, sidhani kama Mayanga anaweza akawakazia Mtibwa ili wasipate nafasi ya kubaki ligi kuu. Kwa hiyo ni viwanja ambavyo unaweza kuona ambavyo vinaweza vikatoa matokeo, ila kwenye hizi ambazo tumezungumza Mbao sijui nani wote ambao ameishikilia funguo yao hawa ni Lipuli. Kwa maana Lipuli akishinda na Mwadui akishinda, hao ambao huku chini hata wakishinda bado wao shughuli ni ngumu. Kwa hiyo ambao wameishikilia hii kufuli funguo ni Mwadui, na Mwadui anakwenda kucheza na Yanga, Yanga ambayo imekuwa haina mwendelezo mzuri.
Mwadui na Kagera. Mwadui na Kagera. Lipuli na Yanga.
Lipuli anaenda kucheza na Yanga, Yanga ambayo imekuwa haina mwendelezo mzuri, haijapata matokeo mazuri, lakini unategemea kwamba tunaenda kumaliza ligi, tunahitaji kuwaridhisha mashabiki wetu na mashabiki wetu waamini kwetu sisi kwenye msimu ujao.
Na Yanga. Ndio.
Kwa hiyo natarajia Lipuli ndio ataweza kuamua na ndio itakuwa mechi ngumu zaidi kuliko mechi zote za
Asante sana Abu, lakini turudi kwako Bwana Tobias.
Ndio.
Mbao wamekuwa na mwendelezo mzuri, lakini imesalia mechi moja. Mbao imesalia mechi moja. Kwa jinsi unavyoiona Mbao, hii mechi moja anaweza akatoka vizuri akamaliza ligi salama.
Binafsi bado ni 50-50, kwa maana kwamba hata kama atashinda mawili akacheze playoff au yani hana uhakika kwamba akishinda ndo atabaki kwenye ligi moja kwa moja. Ina maana anaweza akaenda kucheza mechi ya playoff, kwa sababu mpaka sasa hivi ana pointi 42 na kama akifanikiwa kushinda ina maana atafikisha pointi 45.
45.
Ataangalia pia matokeo ya Mwadui ambaye ana pointi 44, ataangalia matokeo ya Lipuli ambaye ana pointi 44. Wakati huo Lipuli anacheza na Yanga. Yanga ambao wao wanawania kumaliza katika nafasi ya pili. Na lolote kwa nafasi ya pili inaweza katokea. Kama tutapata nafasi 4 kwenye michuano ya kimataifa, kwa maana 2 Champions League, 2 kwenye shirikisho, kwa maana Simba atacheza Champions League na mtu ambaye atamaliza nafasi ya pili kwenye ligi ndio ataenda kucheza kwenye Champions League. Kwa maana hiyo Yanga anawania au kugombania nafasi hiyo ambayo alimaliza msimu uliopita. Lakini pia kumekuwa na zawadi kwenye ligi. Mshindi wa kwanza anapata labda milioni 84, mshindi wa pili hapo inakuja fulani mpaka mshindi wa tatu.
Ndio.
Kwa maana hiyo labda Yanga anaweza kaa na malengo ya kutaka kupata ushindi ili akamaliza katika nafasi ya pili, aidha apate hiyo zawadi ambayo itaweza kuwasaidia kuendesha maisha yao, pesa ambayo wataipata, lakini pia wakisikilizia shirikisho la soka barani Afrika CAF kama litatoa nafasi 4 kwenye Champions League na kwenye michuano hiyo ya kimataifa, kwa maana Champions League 2, Confederation, yes,
Na shirikisho
Ndio.
Confederation mbili kama ilivyokuwa msimu uliopita. Kwa hiyo unaweza kuona Yanga wanaenda kupambana moja kwa moja, lakini pia matokeo ambayo yapata katika mechi iliyopita dhidi ya Mtibwa, sare ya 1-1 wakisawazisha. Lakini pia kwa upande wa Lipuli, mechi yao iliyopita wametoka kushinda goli 1-0 dhidi ya Ruvu Shooting, wakifunga goli hilo kwa penalti katika uwanja wa nyumbani. Wanaendelea kubakia nyumbani. Naona ni ile ni do or die kuweza kupambana kadri wanavyoweza kuweza kupata point 3 dhidi ya Yanga ambayo hautakuwa mchezo rahisi kutokana na hiyo scenario ambayo nimeweza kukwambia. Lakini tukija sasa kwa Mbao wenyewe ambao swali lake umetoka kuniuliza, namba haziongopi.
Ndio.
Tangu amechukua Minziro katika mechi 7 umeshinda mechi 6, si kitu kidogo. Ukiweza kuangalia sasa hivi katika timu ambayo tangu tumerudi kwenye corona imeshinda mechi 6 mfululizo au mechi 5, unaweza kukuta ni Mbao peke yake, si mabingwa Simba, si nafasi ya pili Azam, wala si nafasi ya tatu Yanga, wala si timu nyingine yoyote moja.
Mbao.
Lakini pia Mwalimu Minziro amejaribu kufanya mabadiliko katika kikosi chake. Awali tulikuwa tunaona kina Adili Nasoro anacheza, Makiada Franco uko nyuma, wakati Mbao ipo chini ya Abdulmutik Haji pamoja na kocha Mzanzibari Ahmed Morocco. Lakini tangu amekuja Minziro amefanya mabadiliko katika kikosi hicho. Tumeweza kuona amewapa nafasi wakina Waziri Junior ambaye kwangu naweza kumuona atakuja kuwa mchezaji bora wa msimu huu kutokana na moto ambao amewasha. Amefunga magoli muhimu, amesaidia timu kuweza kupata ushindi. Wakina Jordan John wamecheza vizuri, wakina Sangija, umeona well performance ambayo kwangu yes, Rajabu ambaye ni performance nzuri kabisa ambayo kwangu ameonyesha, ambayo natoka kuzungumzia hapa akina Albert Lukindo kwangu ameonyesha performance nzuri. Wanaenda kucheza mechi ya finali. Kama wakipoteza nadhani unaweza kushuhudia vilio ambavyo hatujawahi kuona, kwa maana kwamba mnashinda mechi 7 mfululizo, yani mechi 7 mfululizo mnapata matokeo mazuri. Mechi ya mwisho ya kuweza kuamua kwamba hii sasa ndo mnabaki au hii sasa ndo mnaenda kucheza playoff, mnapoteza, kitakuwa ni kitu kibaya sana kwao.
Au mnaondoka.
Lakini sioni nafasi hiyo. Kwanza wako nyumbani ambako wamekuwa na matokeo mazuri, wanacheza na timu ambayo inawania kuweza kubaki katika ligi, kwa maana Ndanda nao hawana nafasi nzuri.
Ndio.
Kwa unaweza kuona Mbao watauwasha moto katika mchezo huo kuweza kutafuta pointi tatu ambazo zitabakisha, lakini wapinzani wao Ndanda si wabaya. Tumeweza kuona na kikosi kizuri, Kigi Makasi, Ali Mustafa Batez, Abdul Sopu ambaye alifunga katika mchezo wa jana, Omar Mponda, wamekuwa na performance nzuri, lakini wanapoenda kucheza na Yanga, wanapoenda kucheza na Mbao ambao wako nyumbani, wanajua fitna za nyumbani, wanataka kubaki katika ligi, wana Mwanza na
Mbao. Ndio.
Kila kitu anao.
wote pale. Yaani kwa matokeo mabaya ambao nitaona katika mchezo huo ni sare labda, lakini sio nafasi ambao kuweza kupoteza.
Kupoteza.
Yes, lakini mpira una matokeo matatu, unaweza ukawapa nafasi Mbao, lakini kesho au kesho au kesho kutwa au hiyo Jumapili tukaenda kukutana na matokeo mengine. Lakini kwangu ukiniuliza mpaka sasa hivi na hapa nafasi Mbao kutokana na scenario
Mbao.
Na kwenye hapo hapo wana Mwanza wanakuwa hawana chochote cha kujitetea kwa sababu Alliance yuko pabaya, Mbao wako pabaya.
hizo ambazo nimekuambia.
Sasa hapa inapokuja wanaangalia nani ana afadhali, na kwenye ukiangalia kwenye mwendelezo wa matokeo Mbao ana afadhali.
Ndio.
Kwa hiyo naamini hata kwenye kushuhudiwa kwa mchezo huu kwa wana Mwanza wanaweza wakajitokeza wengi zaidi kuihamasisha zaidi timu yao.
Watajaa wengi uwanjani.
Ambao na Alliance wanalingana point 42 42.
Mbao na Alliance wana 42, lakini mtu mwenye mwendelezo mzuri wa matokeo amekuwa
Kwa matokeo.
Mbao.
ni Mbao. Alafu kuna ukiachana na mwendelezo wa matokeo unaangalia Alliance walikokuwa na Mbao. Mbao baada ya kuona sasa shughuli imekuwa nzito, timu ndo ameirudisha kwa wananchi wana Mbao wenyewe, kwa sababu kumekuwa kuna vurugu vurugu nyingi.
Unajua Abu, unajua vipi? Yaani tuje sana uwanjani. Kwa maana kushinda mechi tufanye mechi 6 mfululizo.
Mechi sita.
6 mara 3 unapata hapo 18, si ndio? Kama Mbao wangekuwa na matokeo mazuri kabla ya janga la corona, sasa hizi usikute tusingewazungumza katika nafasi ya kuweza kupambana kushuka.
Kabisa kabisa.
Ndio.
Kwa hakuwa na matokeo mazuri moja.
Nzuri.
Kwa baada ya kufanya mabadiliko ambayo nimetoka kueleza ndio wamepata matokeo mazuri. Lakini tukija kwa Alliance, wao kwanza jana walikuwa na nafasi ya kuweza kujihakikishia, kwa maana kuweza kuwa na walau kubaki vizuri katika ligi, kwa maana kwamba wamecheza na Ndanda ambaye ni mpinzani wao, wanafukuzana kubaki katika ligi. Wako nyumbani, wako katika uwanja wa nyumbani. Mimi nilipata bahati ya kuangalia ule mchezo jana. Kwanza wamekosa nafasi nyingi, lakini pia aina ya magoli ambao wamefungwa. Goli ambao alifunga Abdul Sopu ni goli ambalo goalkeeper amecheza, Ali Mustafa Batez amecheza, na goalkeeper wa Alliance amecheza, hamna beki kwenda kumalizia, Sopu anakuja anafunga.
Alliance.
Goli ambalo alifungwa la pili ni shuti ambalo limeweza kupigwa ambayo kwa kipa ambaye kwa timamu au safu ya ulinzi ambayo kwa timamu. Ni nadra sana kuweza kumwachia mchezaji kuweza kupiga mashuti kama yale. Lakini katika michezo ambayo inaamua matokeo yenu au hatima yenu, plus mko nyumbani, ni ngumu sana kuweza kutangulia nyinyi goli, kuwa mbele goli mbili, alafu watu wanakuja mnafunga wanasawazisha, mnafunga wanasawazisha. Jana ambao wamefunga mabao bora kabisa, bao la Israel Patrick Mwenda, free kick nzuri kabisa, bao ya Martin Kigi, free kick nzuri kabisa, ambao kwa timu ambayo inahitaji matokeo kama finali goli mbili ni ndata.
Wanasawazisha.
Nikukumbushe Abu, tulicheza mechi ya waandishi wa habari, waliona sio, mlitutangulia goli mbili kabla ya kipindi cha kwanza kumalizika, si ndio? Yaani kwa mechi za aina ile zile mbili, yaani kwa mechi ambayo inahitaji matokeo watu kurudi, yani yote mnapata mabao mawili, watu wanasawazisha au mnafunga wanasawazisha, wanafunga.
Ya design yoyote,
Hicho sio kitu kizuri na sio karakta ya mtu ambaye anataka kuwa bingwa au mtu anapambana kubaki.
ama anapambana kubaki.
Kwa mtu ambaye anapambana kubaki, Mbao wakifunga goli moja wanafunga ukuta ngumu, wakifunga goli la pili wanafunga ukuta ni ngumu. Wewe angalia timu yao tangu huko nyuma, 1 2 1 1 2 1 wamefunga. Juzi ndo wamempata Namungo, wamefunga goli 3-0.
Hata Simba alivyokuja unaona walikuwa wakifunga Simba akireact, kwa sababu kumekuwa kuna changamoto nyingi kwa mabeki wetu.
Ndio.
Safu walionayo Simba wakireact kweli wanakuja, ni ngumu kuwazuia, lakini wamekuwa wakifunga, wakija wakisawazishiwa wanakumbuka hatuna cha kupoteza, tunatakiwa twende nao, wanakwenda wanafunga. Kwa hiyo tunarudi hata wana Mwanza wenyewe naamini wana imani kubwa sana na Mbao kwenye kubaki kuliko Alliance.
Wanafunga.
Hapa sasa hivi hamna kuangalia kubaki. Yaani mechi zao tu kama finali. Yaani wagawane. Kwa sababu mechi zinachezwa muda mmoja. Jumapili zote saa 10. Kama wapo mashabiki 7 au mashabiki 8 sio. 4 CCM Kirumba, 4 Nyamagana.
Wanne waende kwa Alliance.
Yaani ndio kuongeza nguvu kuna huku. Kwa sababu ukianza kwa
Kwa hivi kwa hii table ninavyoiona, wao wana Mwanza lazima wakubali kupoteza timu moja.
Haya, sawa, tutoke huko kwa Mbao kwa sababu mjadala umekuwa mzito sana.
Sawa Bwana Tobias, nisalie kwako.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Tuangazie hizi timu ambazo zimepata nafasi lakini zimeshindwa kumaintain vizuri nafasi yao mpaka kushuka daraja na wengine kuwa katika hatihati kama Singida United.
Ndiyo. Ndiyo.
Hawa ambao wanataka kuja katika msimu wa ligi kuu ujao wafanye nini hasa?
Msimu ujao, ndiyo. Ukiweza kuangalia Singida wakati wanakuja miaka mitatu nyuma, kitu cha kwanza ambacho kiweza kuwasaidia kuwa na financial nzuri, kwa maana kwamba mfuko, yani kipato, masuala ya fedha yalikuwa vizuri.
Masuala ya fedha.
Moja ya timu ambazo wakasema jezi zao zilikuwa zimejaa wadhamini kama timu za Afrika Kaskazini kwenye ligi ya Tanzania ni Singida. Walikuwa si na yani wadhamini wengi sana, hatuwezi kuwataja, tutakuwa na hapa promo. Walikuwa na wadhamini, ukiangalia jezi zao imechafuka wadhamini.
Jezi ilikuwa imechafuka
Ndio.
Lakini pia watu kutoka toka pembeni, viongozi wao walikuwa ni timu ambayo inaishi vizuri, ina uwezo wa kusajili, na bajeti nzuri, na safiri vizuri, na lala mahala pazuri. Ukiweza kuangalia Singida ilikuwa na mafadha. Kwanza ukiweza kuangalia tu benchi lao lilikuwa na mtu Hans van der Pluijm, moja ya makocha bora Afrika, moja ya makocha bora Afrika Mashariki, huwezi kumtaja Hans akiwa na kikosi cha Yanga, akiwa na Azam, ingawa kupata matokeo mazuri zaidi, na hata hapo Singida na hata alipotoka huko Ghana akifundisha Chelsea ya Ghana, amekuwa na matokeo mazuri na amekuwa kocha bora kabisa.
nje kabisa.
Lakini ukija kuangalia kikosi chao kulikuwa na mafadha Tafadzwa Coutinho, Mudathiri Haya, Sanita Kambare Gentry, Lubinda Mundia, walikuwa na wachezaji wengi ambao wakasema hii kweli timu inaenda kushindana.
Timu.
Yes, unaweza kuona walimbishia Simba na wakaweza kucheza mpaka fainali ya FA.
Na Mtibwa.
Wakafungwa goli 3-2 dhidi ya Mtibwa. Kwa hiyo ni timu ambayo ilikuwa imejieneza, iko vizuri katika ndani ya uwanja, iko vizuri nje ya uwanja. Lakini sasa baadaye baada ya kuingia kushuka sasa au kuyumba kwenye masuala hayo ya kiuchumi, tukaja kusikia scenario nyingi, walimu wanaingia na kutoka, sio wakina Popa Diki, sio wanakula ndizi mbili, sio kambini, wachezaji wanadai, basi limekamatwa, sio camp kuna matatizo. Yaani tulisikia matatizo mengi. Pale ndo Singida iliondoka, iliondoka, iliondoka mpaka sasa hivi tumeona imeondoka moja kwa moja katika ligi.
Ikaanza kushusha.
Scenario hiyo hiyo. Wakati timu hizi zinapanda, labda Dodoma imepanda, Gwambina imepanda, na tunakuja kutafuta timu nyingine ambayo itakuja kucheza playoff. Labda zikipanda, watakuja taibuka viongozi wengi. Nitaibuka mimi, sio nilikuwa nani, mimi sio nilikuwa nani, sio nilikuwa nani. Kwa sababu kuna kitu kinapatikana. Kwa sababu kuna kitu kinapatikana. Kwa hiyo kishapatikana kile kitu, unaweza kushangaa mambo yanatokea mengi mengi mengi. Watu mara mgogoro huu, mara mgogoro huu, tusajili huu, tufanye hichi. Timu unakuta anashindwa ku maintain katika status yake iliyokuwa nayo. Kama ilikuwa na budget kubwa, unakuta budget haiwezi kufikia, au kama ilikuwa na matumizi makubwa haiwezi, ina drop, ina drop, drop, inashuka moja kwa moja. Lakini pia kitu ambacho kinahitajika kufanyika hasa ili hizi timu ziweze kubaki au ziweze kufanya vizuri ni kuwa na uongozi mzuri.
Ndio.
Tumeona Namungo wamekuja msimu huu wa kwanza, wako katika nafasi 4 za juu, wana fainali ya FA, wanacheza michuano ya kimataifa msimu ujao. Tumeona KMC. Kwanza lazima uwe na kiongozi mmoja mwenye sauti ya mwisho kwamba tunafanya usajili, huyu atasema, huyu atasema, lakini ndio sauti ya mwisho kwamba huyu tutamsajili, huyu tutamsajili, timu itasafiri hivi, timu itasafiri hivi, bajeti ya timu hii iki hivi.
Ndio.
Lakini haiwezekani timu moja ikawa huyu anasema, huyu ana maamuzi, huyu ana maamuzi, huyu ana maamuzi, haiwezi kufanikiwa kuweza kufanya vizuri. Kwa hiyo timu hizo ambazo zimepanda, Dodoma, Gwambina, wachukue somo la Singida ili wasiweze kushuka, wachukue somo la KMC na Namungo ili waweze kubaki kwenye ligi.
Hapo hapo kwenye kuongezea kwa uchache, kilichowaumiza Singida, walikuja wakapata wadhamini, wakataka kuishi maisha ya Simba na Yanga, kwamba uwezo wetu sisi tuna uwezo wa kukaa hoteli yoyote, uwezo wetu sisi tuna uwezo wa kusajili mtu yoyote, uwezo wetu sisi tuna uwezo wa kubatwa na Simba na Yanga.
Kwa uchache. Ndio.
Walijisahau kwamba wao ni wadhamini wao ni wa mwaka mmoja mmoja, na hilo ndio tatizo kubwa. Alafu walikuwa wanatumia gharama kubwa ambazo ligi ya Tanzania kwenye mdhamini haingizi sana mpaka kuja kumshawishi aweke kiasi chake cha pesa pale. Kwa hiyo unapaswa ufanye matumizi sahihi ili umshawishi kuona mwakani mimi ninaweza nikarudi kwako.
Cha pesa. Aendelee kubaki.
Lakini mipango mikubwa ilikuwa mingi. Ukiangalia Namungo sasa hivi, Namungo anaishi maisha yao kwamba kuna sehemu ya kusafiri na ndege, wanasafiri na ndege, sehemu ya kwenda kwa basi wanakwenda kwa basi.
Wanaenda.
Lakini Singida kuna wakati huoni kabisa kwamba timu ina uhitaji wa kusafiri na ndege, lakini wao wanasafiri na ndege. Kwa hiyo hata hizi zinazokuja timu kama Gwambina ambayo kwenye kifedha tunaamini iko vizuri, kwa nao wanaweza akaiga mazuri ambayo yanafanywa na Namungo, hata na KMC mfano aliotoa.
Na KMC.
Usiangalie Singida alichofanya wala usiangalie mwingine alifanya nini, ndio unaweza kumaintain kubaki pale ulipo wewe.
Asante sana wachambuzi wangu. Hii ni Bona Sport kutokea hapa Bona TV. Tuende mapumziko, tukirejea tutarudi kimataifa na sindano ya moto.
Mtazamaji wa Bona Sports, Bona TV, tukiwa tumerejea kutoka mapumziko mafupi. Mimi naitwa Salma Rashid Mahomba nikiwa sambamba kabisa na wachambuzi wangu hapa studio, tukiwa tunaenda kwenye ungwe ya pili, ungwe ya kimataifa. Vita ya kuwania kucheza UEFA England inazidi kupamba moto, ambapo Chelsea tunaiona ikiwa inataka pointi moja ili mwakani waweze kuwa kwenye klabu bingwa. Kwa upande wako Abu, ili unaona Chelsea wanaweza kupata hiyo nafasi moja kwenda kucheza klabu bingwa mwakani?
Chelsea ana asilimia kubwa. Mimi naweza nikasema 99.9 kwa sababu anayewania naye ni Leicester na United. Ukiangalia Leicester na United wao ndo wanacheza mchezo wa mwisho. It means kwamba mmoja wao ndo anatakiwa asonge. Chelsea anahitaji sare tu kwenye mchezo wa mwisho ambao anacheza na Wolves.
Wolverhampton.
Kwa hiyo na Wolverhampton.
Wolverhampton, yes.
Kwa hiyo matokeo yoyote yanaweza yakamfavor Chelsea, ila huku akiwa anaomba mechi inayofuata ya kwa maana mechi ya United na
Kes na
Leicester
Leicester
Leicester City.
City
ipate matokeo yoyote, huku yeye akiwa anaomba ashinde zaidi, kwa sababu ushindi ama sare yeye tayari kwake anakuwa amefanikiwa kupita.
kupata alama moja.
Kwa Chelsea wana nafasi kubwa kwangu mimi, asilimia 99.9 wana nafasi ya kucheza UEFA msimu ujao.
Kwa upande wako Bwana Tobias, kwa ufupi kabisa.
Kwa ufupi, Nuno Espirito Santo, kocha wa Wolverhampton, ni kocha ambaye kocha wa Wolves, Wolverhampton.
Wa Wolves.
Jamaa amekuwa akisumbua sana vigogo.
Na ukiniambia mimi nitaje kocha bora wa msimu huu, kwangu nitamhesabu kama Nuno ndio kocha bora wa msimu.
Kwangu yes, kwangu sioni nafasi rahisi kwa Chelsea kuweza kupata ushindi. Ni mchezo ambao utakuwa mgumu, lakini aina hii michezo ambayo inaamua matokeo au inaamua hatma, ni timu kubwa sana huwa nazipa nafasi. Kwa naweza nikawapa nafasi Chelsea, lakini inaweza kawa ikatokea surprise package, kwa maana Wolves wanawania na kutafuta nafasi ya kwenda kucheza Europa na kikosi chao si kibaya.
Chelsea.
Nimetoka kumtaja hapo, wana kocha bora, kocha mzuri msimu huu.
Ndio.
Lakini pia mechi ya United dhidi ya Leicester City, Leicester nao wanatafuta nafasi ya kucheza Europa na tumeweza kuona safu yao ushambuliaji, wana top scorer Jamie Vardy.
Ya Leicester.
Manchester United ambao nao pia hawana matokeo mazuri frequently kwa maana mfululizo. Kwa hiyo mechi zote mbili ya Leicester na United naiona ngumu, ya Chelsea pamoja na Wolverhampton naiona ngumu. Kwa lolote tunaweza tukazungumza baada ya dakika 90 kumalizika.
Asante sana, na tukiwa tunaelekea mwishoni mwishoni kabisa, inayofuata sasa hivi ni sindano ya moto kutoka kwa wachambuzi wangu. Abu, unatupatia sindano ya moto ama?
Bana, tunafumba macho
Kwa hiyo tufumbe macho.
pale Jangwani, kimewaka tena.
Kuna nini tena? Maana Jangwani hawaishiwi.
Mwakalebela anadai wanamuhujumu, kwamba kila anachofanya wanamuhujumu.
Wanamuhujumu.
Mashabiki wa Yanga na viongozi wa Yanga wanadai kwamba Mwakalebela ndio anaihujumu timu ili Msola aondoke.
Haya bwana, hayo ya kwako.
Ila sio mimi, ni kwa mujibu wa mashabiki wenyewe.
Mashabiki wa Yanga.
Ili usije ukasema mimi, na ndio maana nimewambia tufumbe macho kwa sababu msinione. Msije mkasema mimi sijazungumza hivi.
Asante sana mwanamichezo mwenzetu kokote pale ambapo ulikuwa unatufuatilia. Hii ni Bona Sport kutokea hapa Bona TV, tukiwa tumepeperusha vyema kabisa dakika 30 ambazo zimejaa uchambuzi ya kinifu. Mimi naitwa Salma Rashid Muhomba, sikuwa peke yangu hapa studio, nilikuwa na wachambuzi mahiri kabisa Tobias Sebastian sambamba kabisa na Abu Ramadhani. Tukutane tena kipindi kijacho, bila kusahau kupitia kwenye Instagram account yetu kule tunapatikana kama Bona TV, lakini hapa YouTube pia tunapatikana kama Bona TV. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Asante.